Yeah.
Na leo mmejipodoa kabisa. And then you guys, you know what I love? Is though you guys look at me like you're trying to mind read, what is this guy going to bring up today? Ndio nijiprepare.
Hii kitu mi ni keep up. Hapa hawezi prepare.
Swali ni simple.
Hapa hakuna preparation.
Swali ni simple. Nyi huhitaji visa?
Visa ya?
Hey, mi mazee nahitaji.
Unajua vile mamboys huhitaji kupigiwa rubber stamp.
Hey, mi nahitaji visa mzee.
Bah! Now you can go out.
Kuna moments. Mimi visa ni important. Si kwa ubaya, visa ni important. Lakini si kila time.
What do you mean kila time?
Kuna zile siku tu unachomoka unaenda bana.
Usijifanye mwanaume na kumbe huko unako, baby, unaweza niwekea visa please.
Well, kuna hizo moments. Check hii kitu lazima ujue kucheza kadi yako. Hizi vitu zina levels. There are days you just want to be nice and easy, make her feel like she's part and parcel of the process, which she is.
So you need a visa.
Kuna zile siku, and then there are days, no, dude, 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 mi nakwambia tu kweli, mi nakushow.
Maje brother, unanichapa kata kinywa. Okay.
There are days you just want to wake up and go. But there are days you're like, opinion yake pia ni important.
Sema tu hutaki noma baadaye.
So, by the way, acha nikushow, kuna siku za kesi baadaye. Ziko. Ziko.
Unajishikia ndenga kwa kichwa.
Ah, unajishikia ndenga kwa kichwa, lakini unaekaga blank mzee, pia lazima ukuwe mjanja.
Mbona umekimya bro?
Kuna hizo days, eh?
Sasa nigute nini?
Unahitaji visa ama uhitaji?
Let me tell you.
Kwanza wewe Francis, backdrop yako ni different na ya kinywa.
Mbaya.
Asante.
Au huu ni visa mbili mzee.
Backdrop yako ni visa ya nyumba mbili. Mbili, unahitaji zote.
Croatia na Hispania.
Ted.
Ni kama kwenda UK unahitaji ya EU na ya United
Na
Ted.
Kingdom kando.
ndio hii hapa nchi hapa.
Yes sir.
Zile vitu mbuzi huona
Methali.
sio the same na zile vitu ngamia huona.
Unajiita mbuzi nini?
Unaona? Hii conversation mmetoka kuhave hapa ni ya mbuzi. Nikaona wacha niwapatie muda mmalize.
Nijua ni ngamia.
Nimekuwa tu nikiwaangalia.
Wewe ni
Kwa hivyo
Mimi niko
ngamia sasa.
wewe ubeba maji ya wiki nzima.
huku juu. Ah ah.
Okay.
Sijui visa nini. Na nikitaka ku calm down niweze kuongea kwa hii level yenu ya visas, basi wacha nitumie hii terminology. Mimi niko na diplomatic passport. Unielewa?
Sawa, pole ndugu.
Ambayo haihitaji visa. Yeah?
Okay.
Sawa sawa.
Okay.
Mimi niko na wanawake wawili. That means I must be doing something right.
Well, I don't know about that,
Yeah? Hiyo
I'm
but yeah.
unaona sawa sawa.
not too sure about it. Yeah, I'm not sure about that either.
Sasa hii mambo ya oh, unajua tafadhali can I, may I, shall I,
Haunanga time.
hiyo tulideal nayo kwa ile mambo ya establishment.
So wewe uamka tu unaenda.
Watu wangu washapewa instruction. Yeah? Washapewa instruction.
Yeah.
Kuna simu zingine haziwezi. Mi by the way simu yangu hata iliaga. Ati uko wapi?
Ukweli.
Uko wapi?
Unajua kuna shida sana siku hizi maboys mazee, they have issues because you know you go out, yes, you got your visa, but every 5 minutes ngling ngling, every 5 minutes ngling ngling, 47 missed calls, unashindwa ai, si niko tu out naona ball, mbona unani
Boss, that's
Ball gani unaona?
Ni ball.
I think cheki me.
Ball ilipeana?
Well, hiyo pia iko, hiyo pia iko.
Mimba ulikulana. Anyway, haina shida. Cheki, hii kitu inakuwaga simple. At times I feel it's in the way you really put it out to them. Mi nikiwa kitu kaa hii na nyinyi na sijamshow naenda hii kitu, alafu anipigie sahi niko hapa, I just pick up the phone and tell her, yo, me I'm chilling with akina Ted.
Anajua uko hapa leo.
Yeah, niko na Francois, niko na Ted. Hawezi kosa kujua. Unajua?
How do you get your visas, Kinyua? Do you have a unique way of getting your visa?
Ah, very unique.
I know you. I know you.
Maisha.
How do you get your visa?
Kila mwanaume ana mbinu. Sasa.
We mbinu yako ni
Mbuzi moment.
Ah, hii si Buda. Sasa hapa hivi unajua unaweza ona ni mbuzi. Mi kwangu hii ni simba. This is a simba moment.
Simba ile ya ocha ile kale kanyumba.
Wacha nikwambie. Unajua simba ikiwa zoo, simba ikiwa kwa park, nyuma ya cage ni mbuzi, lakini bado ni simba.
Roast moment. Yeah.
Nasikia?
Wewe endelea.
Sema ile kitu ulikuwa unasema.
So sasa basi wacha nimwambie, kwa sababu wewe ni spectator unaniangalia nikawa niko kwa zoo, buda mimi ni simba.
Ah, mimi sina shida.
Sasa iko hivi. Hii kitu naichezaga simple. Mimi, I'm very good at two things. Cooking and screwing. Those two things.
So ukihitaji visa long term unazicombine zote mbili.
Visa long term nashikanisha zote.
Double double.
Na kupikia meal ingine haijuani buda, ndapika. Ndamwaga roko ile jikoni.
Unajua ana take notes, ana take notes, brother.
Alafu after nisha kuserve. Hata akiju, no, let me tell you, this is the thing. Unaona hizi vitu mbili? Hata nikikuja nikikupatia leakage, bado zitaku overdo, zitaku overpower.
Unajua kwa nini nimeuliza hii swali lakini?
Zinakuanga so sensational.
You know why I asked this question? Because I was wondering, like, if you need to go for a retreat just with yourself, tuseme you need to go and have an AGM with yourself as Francis, eh? And then you have these issues of you need a visa. How are you going to explain to your wife that actually, you know what? I need to go and have a meeting with myself? Chances are she's going to think you're faking it, isn't it?
Of course. Yeah.
And there are days that actually men, I've had those days, you just take a drive and you find yourself in some random town and you check yourself in just because you needed the drive or you needed to get away from a situation that was aggravating you.
Yeah. Yeah.
Yeah?
Yeah.
Lakini sasa ukiuliza mtu visa kama hiyo, nataka kwenda Mombasa, kudu?
Ted, mi nimechoka.
Choka tu.
Yeah?
Tunaongea, watu wanafungua roho.
Let me tell you.
Ngamia imechoka mzee.
Polisi,
Ngamia ichokangi.
Ngamia imechoka.
if you go to the police to report a missing person, utaulizwa how long has he been missing. If it's not more than 24 hours, 24 hours, wacha hiyo upuzi.
More than 12 hours, 24.
Yeah? That is the same rule in my house. Yeah?
If you've not been away for more than 24 hours.
Police station.
If I've been away for more than 24 hours, you have at least a reason to ask me, uko sawa? Sio ati uko. Ah, ah. Uko sawa.
Uko ni fulani.
Nikwambia niko sawa, nimeshiba, nimekula. We usijali. We uko sawa? Uko sawa. Bas.
Okay, that.
Mambo ya GPS, which location are you? Hiyo it's a no-no for me. Yeah? Yeah, it's a no-no for me. Unless
Okay, let's reverse roles. Does your wife, do your wonderful wives need visas?
Mine does, for sure she does. Let me tell you. At the end of the day, understand one thing. Even as you guys live together, maybe before when you started marriage, when this whole thing was so rosy and stuff, I probably had a little bit of an issue. And that was predominantly because of the perceptions zenye nilikuwaga nimepatiwa about marriage.
Of what's happening.
Oh, you should not let your wife off your nest because you know akienda huko nje kuna watu wataprol, unajua kuna vijana vijana huko, ujinga mob. But as you grow older, you realize, not even older, as you grow into the marriage, you realize one thing. Hey, but this pia udema na maisha. Mbona asichape lap za kwake? Wewe ufinyaga watu wako wakisema wanataka kupiga raundi, wanataka kwenda place fulani. Wewe unaweza achiwa watoi weekend mzima peke yako.
unataka hiyo jibu.
Yeah, tunataka kujua.
Warembo waeke, unipe.
Kama huwafinya.
Visa section ndio tuko.
Kama unawapatiaga visa.
Sio finyment.
Okay, no, but anyway, ka uwafinyia.
Safi. Ted, kila mtu hapa alienda primo at some point.
Kweli. We assume actually.
Ukiwa primo, we huandika jina yako kwa kitabu. Kwa nini?
Ni kitabu yako.
Ni yako.
Kitabu inaandikanga jina yake kwako?
Haiwezi.
Mwezi.
Haiwezi. So kitabu ni what is the problem?
Sana ujinga.
What is the problem?
So
Si mnataka tuongee?
Si tunapiga story.
in other words wewe huwezi peana visa.
Listen. Kitabu ni yangu, iko na jina yangu. Mimi sio wa kitabu.
So uko na right ya kuuliza mahali mtu yuko.
Unaona? So kitabu yangu
You're avoiding the question. Uko na right ya kuuliza mahali mtu yuko.
iko wapi? Yangu.
Kitabu yako iko wapi?
Kitabu yako si ni?
But kitabu haiwezi niuliza wewe, it can't. You just said it's not possible. Sawa sawa.
Okay, so you have the right to ask where the person is, but they
So
But they don't have the
don't have the right to
yes.
right
ask where.
Kwa sababu, yeah, if anything happens to you, your folks are going to ask me.
to ask you.
But even if
But
But if something
something happens to you.
don't you think it's the other way round?
happens to me, huyo ni mwanaume.
No, but listen, listen,
Ah, hata pia
No,
Francis, listen.
unatupanga.
let me even bring it home.
Ah, we na yeye
Wacha mambo mingi.
There's been situations,
pia wewe.
Let me Ted.
Ai, kwanza wewe najua umekaliwa mara mbili.
wait, no, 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 wait. There's been situations where husbands have gone missing and the wife has had to answer because she becomes first suspect.
Yeah.
Hiyo ni security standard operating procedures.
With you, it starts with you. So you have to say where you are.
This is the thing. For example, yeah, them, or rather, uko tao kama mwanaume, kuna bomu.
Njugu ni tamu.
Demu wako yuko home, ameona kwa TV kuna bomb tao. Na anajua wewe uko tao. Yeah? Utamruhusu akuje kwa hiyo bomb?
Of course not.
No. Now let's flip it. Dem yuko tao, kuna bomb. Are you expected to go there and find out how she is?
Oh, of course, of course, of course, of course.
That's what I'm telling you. That's what I'm basically telling you.
So what you're saying in a nutshell, without sugarcoating it with all those methalis, is that you have the right as the head of the home to ask where your wife is at all times.
Yeah?
But she does not have the right to ask where you are.
Yes.
The one thing that I think is
Exactly. Just like your own head.
And what you are saying is that you actually have days when you ask for permission and days when you don't.
mundane in there. Yeah.
Okay.
Yeah.
I need to explain to the audience why I'm not answering this question. It's because I'm not answerable to anyone. That's why I brought up the topic.
Utajibu jeje wewe, ni nini?
I'm answerable to a little 3-year-old girl, but that's about it.
Utajibu jeje bana, huo ni force.
Yeah.
Cheki. Hii kitu ni simple.
Mbona unanicheki baya?
Wacha nikwambie. Ina depend na risk ile iko involved.
Sina.
It also goes with the risk involved. Ndio maana unatumia
Do you do high risk stuff?
Well, let's look at it this way.
What do you mean, well?
This is, wacha tuimalize hivi.
No, ngoja, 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 ngoja. Sikuna time tulikuwa tumekaa hapa. Ukasema mandume, the love of sports never changes, right? If the love doesn't change, then the risk is also involved. Kuna vitu utaenda kudo zitakuset at a high risk. Utaenda bungee jumping usiku mzima. Utafanya kitu fulani. Risk iko juu.
Hey, bro, I ain't that white though. Bungee jumping at night.
Unless you mean it means something else. This is the
Yeah.
Okay, skinny dipping, watu wa kuswim kwa river wako wapi?
thing. Anyway, sawa. Wanawake. So that we are clear. Kabla mwanaume wako atoke kwa hiyo mlango, drain him to death. Make sure he has no juices to take anywhere.
Hey, Francis.
Sasa tufanye nini?
Unanichoshaga.
Tufanye nini? What do we do?
Hey, Buda Francois mazee, Buda.
Where did that come from?
After umefanya hivyo,
Hey. Buda mpaka natoa jasho yani, ona mzee, uchali.
let me tell you. After umefanya hivyo, your woman will not care where you go because you are incapable of doing that which she's only
Hey.
Listen.
concerned of you doing.
Sometimes some ladies just get really hyper, hyper scared about these situations
Hey.
Those are crazy
because
Buda ni mtu wangu lakini, hai.
people.
Hey, Buda lakini Buda leo.
Those are local people. Local. Okay. Local.
Hey.
ni isho ishaisha. Kuna kitu ingine naweza uliza.
Hey, by the way.
Wanichosha, nataka uondoke, nenda